Mdogo nilikuwa naumia sana na maisha na nilikuwa na ndoto kubwa, siku nikiwa mkubwa niwe na hela. Katika maisha yangu yote ya kutafuta hela, nimepata marafiki wenye hela. Kwenye kuwaomba hela wananiambia nipambane, lakini wao sijaona wakiwa wanapambana, nimeona wakiwa na hela. Swala la mapenzi linatesa sana mbwa mimi niliyoyapitia nikikuhadisia unaweza ukaacha mapenzi. Mimi sihitaji motivation speaker kwenye mapenzi yangu, kwa sababu naamini unaweza ukawa na hela na bado ukaachwa. Umeona huyu mpiga gita anapopiga hili gita, hata yeye mapenzi hayapige kama gita. Mpaka usiku. Usiku unapofika mimi sioni application za hela, naulizwa, kijana, umetokea wapi? Mwalimu wa Kiswahili alikuwa ananiambia mofimu ni nini, lakini sasa hivi angeniuliza mapenzi ni nini, ningemwambia maneno matatu tu. Mapenzi ni kujitafuta, ukijipata piga gita wewe. Walimwengu ni nani? Walimwengu ni wenye nyumba, wenye nyumba ni walimwengu. Mwenye nyumba hajui kalenda, lakini siku yake ya kodi utaona simu. Hata huyu mwenye gita sijui kama amelipa kodi. Na mwanangu anaitwa Mafe, anakaa Buza kwa Mpalange, ana chumba maskini ya Mungu, lakini ana mahusiano. Mara nyingi akiwa ana mzigo wake, gita mbona piga kidogo, piga sana hapo nimkandie. Mara nyingi sasa akiwa na viporo vyake anatupatia na ndizi ili tupate utelezi. Kata!